Of a true Christian is in God's hand.
Maisha ya Mkristo wa kweli yako kwenye mkono wa Mungu.
It's in God's hands.
Yako kwenye mkono wa Mungu.
I'm talking to your heart.
Ninazungumza na moyo wako.
I mean, you're a woman, you're here.
Ni mwanamke uko hapa.
You know what I'm telling you.
Unajua nini ninachokwambia?
Devil has more time with our kids more than ourselves.
Shetani ana muda zaidi na watoto wetu kuliko hata sisi wenyewe.
But we are saying, when you're in the house, praying and rising, speaking in tongues.
Lakini tunasema tunapokuwa nyumbani tunaomba na tunanena kwa lugha.
When you're in our room, we pray, we speak even in tongues.
Tunapokuwa kwenye vyumba vyetu tunaomba, tunanena hata kwa lugha.
We think it's enough to take care of our kids.
Tunadhani kwamba hiyo inatosha kuwajali watoto wetu.
Weekend, we are going beach
Weekend tunawapeleka ufukweni
just to make them to rejoice.
ili kuwafanya tu wafurahie.
4 hours there
Masaa 4 kule au masaa 2.
or 2 hours. If you could use that time to go out to our kid there,
Kwenda kutoka na watoto wetu, nanunua chakula
buy the food, and they start teaching them the word of God.
na kuanza kuwafundisha neno la Mungu.
The word of God. The word of God.
Neno la Mungu.
The word of God.
Neno la Mungu. Neno la Mungu.
Year up to year. There is no way this family or your son or your daughter, he can be in destruction.
Mwaka kwa mwaka. Hakuna namna ambayo mwanao anaweza akaharibikiwa.
Because when the word of God is dwelling in your son,
Kwa sababu neno la Mungu litakapokaa ndani ya mwanao,
and when devil want to come to attack your son,
na shetani anapotaka kuja kumshambulia mwanao,
that word of God inside will protect your son.
lile neno la Mungu lililoko ndani litamlinda mwanao.
When devil be looking your son, he will see the light of the word of God.
Shetani anapomtazama mwanao, ataiona nuru ya neno la Mungu.
But do you have time?
Lakini una muda?
You don't have time.
Huna huo muda.
By the time to go outside there,
Lakini wakati muda wa kutoka,
to go outside there, weekend, to eat, to drink, you have it.
mwishoni mwa wiki kwenda kula na kufanya kila kitu, una huo muda.
The time to travel, to go maybe in the Christmas,
Muda wa kusafiri labda kwa sababu ya Christmas, kwenda Dubai, Hong Kong
to go Dubai, New York, Hong Kong, Beijing, China, there, the different nations.
na mataifa mbalimbali.
You can spend there even 2 weeks or 1 month.
Tunaweza kutumia kule hata wiki 2 au mwezi mzima.
1 month. But you cannot have
Lakini huwezi kuwa
time with your children just a 1 week. You cannot have.
na muda hata na watoto wako kwa wiki moja tu, huna huo muda.
And you want your children to become the best.
Na unataka watoto wako wawe bora zaidi.
They cannot be the best.
Hawawezi kuwa bora.
There is one of them, one of the women
Kuna mwanamke mmoja
is now America.
yuko Marekani.
He was following me through YouTube.
Alikuwa ananifuatilia kupitia mtandao wa YouTube.
Facebook, And he shared with me something.
Na akanishirikisha kitu kimoja.
She loved God so much.
Anampenda Mungu sana.
So much.
Sana.
She's very faithful to God.
Ni mwanamke mwaminifu sana kwa Mungu.
But
lakini
his son
mwanae
is in a miserable way.
yuko katika uharibifu mkubwa kabisa.
Why?
Kwa nini?
He used what he had
Alitumia alichokuwa nacho
to make sure he's taking care of his children or his son to the best university
kuhakikisha kwamba anampeleka mwanae katika chuo kilicho bora zaidi na kumwombea.
and a prayer Done.
Mtosha.
But he did not get a little time to teach.
Lakini hakupata muda hata kidogo wa kumfundisha.
So devil, he get more time to teach his son.
Kwa hiyo shetani akapata muda mwingi zaidi wa kumfundisha huyo mtoto wake.
And you know, when devil impacted something in you,
Na unajua shetani akiwekeza kitu ndani yako,
when impacted something into your son,
akiwekeza kitu ndani ya mwanao, akamfundisha, akamjaza, mpendwa, utalia kadiri uwezavyo.
he feed there. My dear, you will cry. Better you can. If you used to be a mom,
Kama ulikuwa mama wakati akikua, sasa wewe ni dada,
now you are a sister. Because of what devil impact.
kwa sababu ya kile ambacho shetani amewekeza ndani yake.
I repeat again.
Narudia tena,
The life of a true Christian is in God's hand.
maisha ya Mkristo wa kweli yako katika mkono wa Mungu.
I mean me and you.
Namaanisha mimi na wewe.
So if we know and acknowledge it,
Kwa hiyo ukijua na kuthamini hilo,
so we will know the best way that we must use to help our children.
tutaijua njia iliyo bora zaidi ya kuwasaidia watoto wetu.
Or to help ourselves.
au kujisaidia sisi wenyewe.
Study wherever you start.
Soma popote unapoweza kusoma.
Have any kind of certificate.
Uwe na cheti cha aina yoyote ile.
But I'm telling you, without Jesus, you are totally failure.
Lakini nakwambia, pasipo Yesu umeshindwa moja kwa moja.
And your life is useless life.
Na maisha yako ni maisha yasiyo na maana yoyote.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So take this message.
Kwa hiyo chukua ujumbe huu.
Practice in your family.
Fanyia mazoezi kwenye familia yako.
You want your son to change now.
Unataka mwanao abadilike sasa?
Now.
Sasa hivi.
Is in 24 years now.
Yuko kwenye miaka 24 sasa.
25 there.
Miaka 25.
All those years.
Miaka yote hiyo.
He was busy school, busy school, busy boarding school, boarding school, there, there, there.
Alikuwa shuleni.
And you want now, after maybe finishing university or being in Form 6, you want your son to change.
Na unataka sasa mwanao baada ya kumaliza chuo kikuu au kidato cha sita ndio unataka sasa abadilike.
You're wasting your time.
Unapoteza muda wako.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
It takes now God grace,
Hapo inahitaji sasa neema ya Mungu, uweza wa Mungu,
God ability, because he have learned a lot. All those years.
kwa sababu ameshajifunza sana miaka yote hiyo.
All those years. Devil impact a lot in your son.
Shetani amewekeza sana ndani yake,
And they cannot say it. They cannot say it.
na hawezi kusema, hawezi kuambia, lakini wanajua wanachokiamini.
They can't tell you. But they know what they believe in you. You parents, let us secure our children.
Ninyi wazazi, tuwalinde watoto wetu.
You know, it's painful
Unajua inaumiza
when your neighbors, they know how deep you are in Christ,
pale ambapo jirani yako, pale ambapo jirani zako wanajua kiasi gani umezama kwa Kristo,
and they know you are a woman of God,
na wanajua wewe ni mwanamke mtumishi wa Mungu,
you are a man who fear God.
ni mwanaume ambaye unamhofu Mungu,
And when they look at your children,
na wakiangalia watoto wako
they are deeply corrupted.
wameharibikiwa kabisa.
How they can accept your God?
Wanawezaje kumkubali Mungu wako?
How they can accept your God?
Wanawezaje kumkubali Mungu wako?
How can you teach them about Jesus Christ?
Unawezaje kuwafundisha habari za Yesu Kristo?
There is no way you can teach them about Jesus Christ.
Hauwezi kuwafundisha kwa habari za Yesu Kristo.
After them to finish from 6,
Labda baada ya kumaliza kidato cha sita,
you're very happy to see them going there. Maybe, I mean, the instruction of the nation that they must people go through national service. They're staying 3 months, and you're very happy.
na unafurahi tu,
My son is going to be taught to be strong.
mwanangu anaenda kufundishwa namna ya kuwa imara miezi mitatu.
3 months. You are very happy.
Unafurahi, umeandaa kila kitu,
You prepare everything. But you have never used your time to give even a 1 month
lakini hujawahi kutumia muda wako, kutumia hata mwezi mmoja
to take care of your son for the things of God.
kumfundisha mwanao mambo ya kiungu.
You are happy he's going there? Yes, he's going there.
Unafurahi kwamba anaenda,
He will know the machine is in mind.
atajua namna ya kutumia bunduki, hiyo itakuwa kwenye ufahamu wake,
He will know, hey, ha, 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 judo.
atajua hiyo.
So when he's coming back,
Anaporudi
yeah, you are happy.
unafurahi, unafurahi.
You are happy. You say, wow, now my son is not raised.
Sasa mwanangu sio mvivu, yuko imara kabisa.
He's very strong. Physical strong is not a strong.
Uimara wa kimwili sio uimara, bali uimara wa kiroho, huo ndio uimara.
But a spiritual strong is strong. Change your mind.
Badilisha ufahamu wako, mwekezee mwanao, mwekeze mwanao katika mambo ya rohoni.
Impact your son in the things of the spirit. As you may see here,
Unaweza kuona hapa
a man can come here, very giant man.
mtu anaweza kaja hapa ni shujaa kweli, kifua kimepanda namna hii, kiko namna hii,
The chest is like this. It's like this. But when you say,
lakini ukimpuliza tu
poof,
anaanguka.
you're wondering.
Unashangaa.
Why are you wondering?
Kwa nini unashangaa?
You can say, he's coming here.
Anakuja hapa,
He may say, do like this.
anaweza akafanya hivi,
He's like, hata kugeuka shingo hawezi afanya. So he's very strong.
yuko imara sana,
He's very strong physical.
yuko imara sana mwilini,
But spiritually is dark.
lakini rohoni ni giza.
Or just say,
Unapompuliza tu namna hii,
Already.
Tayari.
Already.
Tayari.
You see.
Unaona anaanguka.
You're asking.
Na unajiuliza, huyu mtu ni shujaa kweli kweli.
This man is giant. He has a very strong body.
Ana mwili ambao uko imara kweli kweli.
So we should not be happy
Kwa hiyo tusifurahi
to see our children, they are strong
kuwaona watoto wetu kwamba wako imara
in physical body.
katika miili yao.
We must invest our time
Lazima tuwekeze muda wetu
to uplift their spiritual life
kuyainua maisha yao ya rohoni
for the sake of their best future.
kwa faida ya hatima zao nzuri.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So it's very important to us.
Kwa hiyo ni muhimu sana kwetu.
I repeat again.
Narudia tena.
The life
Maisha ya Mkristo wa kweli yako kwenye mkono wa Mungu.
of a true Christian is in God's hand. Is in God's hand.
Yako kwenye mkono wa Mungu.
Change your mind.
Badilisha ufahamu wako.
Change your mind.
Badili ufahamu wako.
If you're expecting something from your son because he's in university somewhere,
Kama kuna kitu unatarajia kwa mwanao kutokana na chuo kikuu mahali fulani, nakwambia hakina maana yoyote.
I'm telling you, it's useless. If you feed your son the knowledge of God,
Ukimfundisha mwanao maarifa ya kiungu,
one day you will be sick.
siku moja utakuwa unaumwa, atakuja kwako.
He will come to you. I command this pain to come out in the name of Jesus Christ.
Ninaamuru haya maumivu yaondoke katika jina la Yesu Kristo.
Why?
Kwa nini?
Because what you impact
Kwa sababu ulichomwekezea ndicho anachokurejeshea.
is giving you back. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
It's giving you back.
Atakurejeshea.
To take our children to the national service.
Kuwapeleka watoto wetu katika kule jeshini kwa ajili ya mafunzo.
We are happy.
Tunafurahia hilo.
We are happy.
Tunafurahia hilo.
Yes, I'm not against it.
Ndio. Sipo kinyume na jambo hilo.
They may stay there 3 months.
Wanaweza kukaa kule miezi mitatu.
3 months.
Miezi mitatu.
They are there.
Wako kule.
And some of you, you went there and you know what I mean there.
Baadhi yenu mmeenda na mnajua kulivyo.
They are serious, yeah?
Wamemaanisha.
Joking. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4. No negotiation.
Hakuna mjadala.
And here you are very proud.
Na
My son, he went there.
unajionea fahari, mwanangu alienda.
My son, he went there.
Mwanangu alienda kwenye mafunzo kule.
He went there.
Alienda.
Praise hallelujah. So now my son will come strong.
Kwa hiyo mwanangu sasa atakuja akiwa imara kweli kweli.
So when he's coming back, you are very proud.
Kwa hiyo anaporudi, unajionea fahari.
You say, hey, my son, how are you?
Mwanangu, habari yako?
Just giving you the story
Anaanza kukuhadisia sasa kwa habari ya kile kilichotokea kule.
about what happened there. They are hustling.
Wameteseka kule, lakini
But he's going to university.
anaenda chuo kikuu.
He's going to be a robber.
Anaenda kuwa mkabaji
because of the strong that he received.
kwa sababu ya ule uimara ambao waliupokea.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
It is not bad a man to be strong physical.
Sio vibaya kwa mwanadamu kuwa imara kimwili.
Yes, I'm not against it.
Mimi sipo kinyume na jambo hilo.
But
lakini
the bright future
hatima njema ya mwanao
of your son is in God's hand.
iko kwenye mkono wa Mungu.
Is in God's knowledge.
Iko kwenye maarifa ya kimungu.
Spend your time.
Tumia muda wako.
Some of you, and they know this school is going to be closed, yeah? Okay.
Sawa.
What is your plan?
Mpango wako ni upi?
What is your plan?
Mpango wako ni upi?
All the schools going to close. What is the plan?
Shule zote zinaenda kufungwa, na wewe mpango wako ni upi?
This is the only time you have.
Huu ndio muda pekee ulio nao.
Direct your son to the place that he can learn about God.
Mwelekeze mwanao mahali ambapo anaweza kujifunza habari za Mungu.
How is your plan?
Mpango wako ni upi?
How is your plan?
Mpango wako ni upi?
Some of you are preparing now
Baadhi yenu mnajiandaa sasa kusafiri, kwenda mahali fulani,
to travel, to go somewhere, a honeymoon, somewhere there to have so and so. Look at it. Somewhere to go somewhere. You are preparing with some, yes.
kwenda mahali fulani, mnajiandaa kwa ajili ya kutoka.
Already some of you, you have a ticket already.
Tayari baadhi yenu mnazo tiketi.
My dear,
Mpendwa,
you are going to kill your children.
unaenda kuangamiza watoto wako.
Some of you, okay, just after, mommy, where are you going to take me? Say, okay,
Wengine wanauliza, mama utanipeleka wapi?
We go this area.
Tutaenda eneo hili.
Another weekend we go this. This time you have, and some of you, you have kept even the money.
Na wiki nyingine tutaenda eneo hili. Baadhi yenu mmeshatenga hadi fedha.
This message is purposely for me and you.
Huu ujumbe ni kwa ajili yangu mimi na wewe.
This message is purpose for me and you.
Huu ujumbe ni mahususi kwa ajili yangu mimi na wewe.
How can you worry?
Unawezaje kuwa na hofu?
There is no way.
Hakuna namna.
In Christ we have the assurance life.
Ndani ya Kristo tuna maisha ya uhakika.
In Christ we have the assurance life.
Ndani ya Kristo tuna maisha ya uhakika.
Don't complain to your son
Usimlalamikie mwanao
because of his character if you not have time with him for the word of God.
kwa sababu ya tabia yake, kama hujawa na muda naye kwa ajili ya neno la Mungu.
Don't complain.
Usimlalamikie.
How beautiful it is.
Ni jinsi gani ilivyo nzuri, jinsi gani ilivyo vizuri kumuona mwanao.
How beautiful it is to see your son. The word of God is full inside his heart.
Neno la Mungu limejaa moyoni mwake.
How beautiful it is.
Jinsi gani ilivyo vizuri, ni vizuri sana.
It's very beautiful. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Take it, it will help you.
Chukua, itakusaidia.
Take it.
Chukua,
It will help you.
itakusaidia.
The Bible is telling us we may worry about life, but the Bible is telling us in the book of Ephesians
Biblia inatuambia tunaweza tukawa na hofu kwa habari ya maisha, lakini Biblia inatuambia katika kitabu cha Waefeso
chapter 1 verse 3 up to 5.
sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 5. Kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 5. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni.
Do you get it? So, and where the source of blessings start, spiritual.
Kwa hiyo, wapi chanzo cha baraka kinapoanzia? Ni rohoni.
Spiritual.
Ni rohoni.
So if you are blessed spiritual, physical, your life will be bright.
Kwa hiyo kama umebarikiwa rohoni, kimwili, maisha yako yatakuwa ni angavu.
That's why
Ndio maana
you may have a big shop, but when they attack you spiritually, physical lost everything.
unaweza kuwa na duka kubwa, lakini wakikushambulia rohoni, kimwili utapoteza kila kitu.
Everything you get lost.
Kila kitu utapoteza.
When you are strong spiritual,
Unapokuwa imara rohoni,
you are strong indeed even physical.
uko imara kweli kweli hata mwilini pia.
If you not defeat a devil spiritual,
Kama hujamshinda shetani rohoni, hakuna namna unaweza kufanikiwa kimwili.
there is no way you can succeed physical. Even if you took all your money, give to your son,
Hata ukichukua fedha yako yote kumpatia mwanao,
all your money, give your son,
fedha yako yote ukampatia mwanao,
if he's not strong spiritually,
kama hayupo imara rohoni,
all the money will disappear.
fedha yote itatoweka.
Continue to read.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili atufanye wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake.
Praise God, hallelujah. Look at it. So meaning, if we use the little time that we have
Kwa hiyo maana yake, tukitumia muda kidogo tulio nao
to feed our children the knowledge of God, their life is going to be a bright life.
kuwafundisha watoto wetu maarifa ya Mungu, maisha yao yataenda kuwa ni maisha angavu.
Because if you're strong spiritual, you are strong indeed.
Kwa sababu ukiwa imara rohoni, uko imara kweli kweli.
But if you are not strong spiritually, you are weak no matter how you look.
Lakini kama haupo imara rohoni, wewe ni mdhaifu, haijalishi unaonekanaje.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
What is in your mind?
Nini kipo kwenye ufahamu wako?
What is in your mind?
Nini kiko kwenye ufahamu wako?
You have sons, you have, what is in your mind?
Una watoto, ni nini kipo kwenye ufahamu wako?
You're proud when you take care of your children when they go to their maybe international school.
Unafurahi unapowapeleka watoto wako katika shule za kimataifa.
So when they are coming to you, oh, you know, Mom, can I have this song?
Kwa hiyo wanapokuja kwako,
You know, You're just happy.
Unafurahi.
They are speaking English because they're the teacher.
Wanaongea Kiingereza Kulikuwa na mwalimu, alitumia muda wake kuwafundisha.
He uses time to teach. Are you a teacher of your children?
Je, wewe ni mwalimu wa watoto wako?
Yes. If you see your son speaking English,
Ukimwona mwanao anazungumza Kiingereza,
right, and you are very happy and confident.
sawa, na una ujasiri kweli kweli.
But you see your son just using, I mean, know how to just to touch your phone and everything there.
Unajua, unapoona mwanao anajua namna ya kutumia simu ya
Using the computer there. You know, now our children, even when they're in KG3, you see them using the phone. Using it because they know how to speak what English
kwa sababu wanajua namna ya kuzungumza Kiingereza na kuandika.
and to write. So you are very happy.
Kwa hiyo unafurahi sana.
You are very happy. You can take even your smartphone and they give you, I don't know, yes, your smartphone.
Unafurahi sana. Unaweza kachukua hata simu yako ya smartphone, ukachukua smartphone yako.
Na huyu, chukua sasa hii hapa haya. Angalia mwenyewe, si unajua? Yes mom, I know. So you are happy when he's entering in YouTube because you know what the meaning of YouTube.
Kwa unafurahi anapoingia kwenye YouTube, anajua maana yake YouTube.
He knows about the gallery, what the meaning of gallery. He knows.
Anajua.
He knows what the meaning of Google. He knows.
Anajua maana ya Google, anajua.
So you're very happy.
Kwa hiyo na wewe unafurahi sana.
Very happy, very happy.
Unafurahi sana.
He knows even to play the game.
Anajua hata namna ya kucheza game.
You don't even play the game.
Wewe mwenyewe hata hujui jinsi ya kucheza game.
You don't know.
Wewe hujui.
But him, he can download even the game.
Lakini yeye anaweza kai-download hiyo game na akaanza kuicheza.
He started playing the game there. Na wewe unashangaa sema hivi ni nini hivi? Mama, I'm just playing the game. You know this so and so and so. Ah, okay. Unasoma lakini nasoma. You are enjoying. It's very good.
Unafurahia, ni vizuri.
Remember, there's a one teacher in the class.
Kumbuka, kuna mwalimu mmoja darasani ambaye alitumia muda wake kumfundisha mwanao kuzungumza Kiingereza.
He uses time to teach your son to speak English. Finally, your child, he knows to speak English.
Hatimaye mtoto wako anajua kuzungumza Kiingereza.
How is your position, mom?
Vipi nafasi yako wewe kama mama?
How is your position, mom?
Vipi nafasi yako wewe mama?
Teach your children
Wafundisha watoto wako
the word of God.
neno la Mungu.
The more they impact them with English,
Kwa kadiri wanavyowawekezea Kiingereza,
impact them the knowledge of God.
na wewe wekeza ndani yao maarifa ya kimungu.
The more teacher there is spending his time
Kwa kadiri mwalimu kule anavyotumia muda wake kumfundisha mtoto wako
to teach your child English,
Kiingereza,
even you use your time to teach your son the word of God.
na wewe pia tumia muda wako kumfundisha mwanao neno la Mungu.
Let this education go together.
Acha hii elimu viende pamoja,
And the word of God must be above.
lakini neno la Mungu linapaswa kuwa juu zaidi, kwa sababu neno la Mungu ni nuru.
Because the word of God is light. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
This is very important.
Ili ni muhimu sana,
And the word of God is above all knowledge.
na neno la Mungu liko juu ya maarifa mengine yote.
And God assures us about the blessing.
Na Mungu ametuhakikishia kwa habari ya baraka,
About blessing. Spiritual blessing.
baraka za rohoni,
Abundantly spiritual blessing.
baraka zisizo na ukomo za rohoni.
I'm talking to you.
Ninazungumza nao.
If you think
Ukidhani kwamba
you are investing in your child,
unawekeza kwa mwanao, unapoteza muda wako.
you are wasting your time. The best investment,
Uwekezaji ulio bora zaidi ni neno la Mungu.
the word of God. I know you don't have time because of the job.
Najua kabisa hauna muda kwa sababu ya kazi.
Which place
Ni mahali gani
they can take care
wanaweza
when your children they are in maybe the season of the weekend?
labda watoto wako wanapokuwa siku za mwisho wa wiki,
If we cannot build the life of our generation,
tusipojenga maisha ya vizazi vyetu, shetani atatumia muda wake ulio mzuri zaidi, muda mzuri zaidi kujenga.
devil, he will use his best time, best time to build it. Take this message.
Chukua ujumbe huu.
You have grown up now.
Umeshakuwa sasa.
You are a father, you are a mother.
Wewe ni baba, ni mama.
Think about your children.
Fikiria kuhusiana na watoto wako.
Being a Christian and living the life that you see in your house already, your sons,
Kuwa Mkristo unaishi maisha ambayo katika familia yako tayari watoto wako
devil has fed them.
shetani ameshawafundisha.
His knowledge.
Maarifa yake.
Through internet, through YouTube, through Facebook, through different apps.
Kupitia internet, kupitia YouTube, Facebook, Kupitia program mbalimbali.
Let us take action.
Tuchukue hatua.
I know in this area there's a lot of battle.
Najua kwenye eneo hili kuna vita nyingi mno.
A lot of battle.
Kuna vita sana.
A lot of battle.
Vita sana.
Sometimes we may plan it.
Wakati mwingine unaweza kupanga kabisa.
I will have the program every week, every day, evening I will teach my children.
Nitakuwa na utaratibu wa kila usiku kuwafundisha watoto wangu.
But when you go back home there, you sleep.
Lakini ukirudi nyumbani Unalala.
The time you use,
Muda unaotumia
it may be little,
unaweza kuwa ni muda kidogo,
but when you give them,
lakini ukiwapa,
that thing cannot come out easily.
Hilo jambo haliwezi kutoka kirahisi.
Because they have enough capacity to keep things.
Kwa sababu wana uwezo wa kutosha wa kutunza vitu.
Their mind is not corrupted.
Fahamu zao hazijaharibika.
So what you feed them, this is what they keep.
Kwa hiyo unachowafundisha, Hicho ndicho wanachokitunza.
When you say, "Don't touch this place," he will listen you. Uh-huh. Otto, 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 ungua, Otto, ungua. Ungua, Otto. Another day, he will come, Otto, ungua, Otto.
Siku nyingine atakuja.
He will never forget in all days of his life.
Hata sahau siku zote za maisha yake.
God is talking to your heart.
Mungu anazungumza na moyo wako.
Remember, you are growing, you are going up there.
Kumbuka,
Another day you are going to be old.
Unakuwa, unakuwa na mwishoni utazeeka.
Maybe your background is not in Christian, but now God will give you grace.
Labda msingi wako huko nyuma haukuwa ni mtu aliyeokoka, lakini sasa umepata neema.
In your family. Why God will give you grace
Kwa nini Mungu amekupa neema?
is because he wants now to build the altar of life in your family.
Ni kwa sababu anataka sasa Ujenge madhabahu ya uzima kwenye familia yako.
Yes, we are coming from different family,
Ndio. Tunatokea kwenye familia tofauti tofauti, Lakini kwa nini Mungu ametupa neema?
but why God give us the grace? He want now
Anataka sasa
our generation
kizazi chetu
to be the generation
kiwe ni kizazi
of God.
cha Mungu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.